Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunaangazia ukuaji wa majukwaa ya mauzo ya mziki mtandaoni na jinsi wasanii wanaweza kunufaika. Baadaye serikali ya Msumbiji ya ahidi kuimarisha usalama ili kushughulikia suala zima la uchimbaji mafuta. Kisha jinsi ya kulinda mawazo yako wakati wa mahojiano ya kazi dhidi ya kutekelezwa ama bila vile vile kuibiwa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam na karibu katika toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Linus Mwashigadi. Tuzungumzie kuhusu biashara ya mziki barani Afrika. Mziki ni sanaa ambayo inaendelea kukua barani na kutanua wigo wake katika majukwaa ya kutiririsha mziki. Mataifa kama vile Afrika Kusini, Nigeria, Morocco na Algeria yakijumlisha asilimia 86 ya mapato yanayozalishwa katika majukwaa haya ya kutiririsha mziki Afrika kulingana na Dactix. Lakini kufanikisha hili, viungo vingine kama vile upenyezo wa huduma za intaneti ambao ni asilimia 35 barani kwa hivi sasa na umiliki wa simu janja ni kati ya changamoto inayotatiza huduma za utirishaji mziki. Sasa kujaribu kukwepa kati ya changamoto hizi, jukwaa la Mdundo nchini Kenya linachagua kushirikiana na Transsion, kampuni ya kutengeneza simu, sawa na kufanya kazi kwa karibu na wasanii wa nyumbani na kuwapatia asilimia 50 ya mauzo hayo. Na kwa hiyo majukwaa haya yana hela. Sasa ukiendelea kutafakari hayo, awali nimezungumza na Noel Magoma, meneja wa wasanii. Nilianza kwa kumuuliza iwapo swala la uharamia katika tasnia ya utirishaji wa muziki unaweza kupunguzwa. Tumsikize.
Yes, inaweza punguzwa. Sasa hivi tuna punguzo la asilimia kubwa sana nikisema sababu tunapunguza, tunapata loss ya $12 billions kila mwaka kwenye music piracy. Inaweza kupunguzwa kwa njia tofauti tofauti. Ya kwanza, kwa wenzetu Marekani wana ile RIAA ambayo ni registration company ambayo inasaidia ku secure muziki ambayo ikiwa inatoka, basi mtu ku share kwenye digital platform zingine hizi ambazo hazitambuliki, wanakuwa wanapewa wanakuwa inakuwa banned. Unaona, sasa kuna njia nyingine watu wanafanya exclusive sasa hivi, wanatoa album au muziki yao exclusivity kwa platform kadhaa au moja wapo. Ile pia inasaidia kwa sababu wana control ya ile content, that means ikienda sehemu nyingine wanajua kabisa huyu ni mwizi. So kuna vile jinsi ya wasanii wanatakiwa au labels zinatakiwa zifanye kazi hand to hand na watu ambao wanadili na masuala ya sheria na usajili wa muziki mtandaoni. Hiyo kidogo inaweza kasaidia kwa kiasi kikubwa.
Naam, wanamuziki wamekuwa wakisema kwamba malipo yao kutoka kwa huduma za utirishaji yanaweza kuwa bora zaidi. Je, sekta inaweza kubadilika kweli?
Ya platform nyingi waga haziko honest, hasa sasa hizi music platform, music streaming platform nazungumzia Spotify na zinginezo nyingi, waga mara nyingi hazionyeshi ni in details kiasi gani zinatengeneza kwa mwaka, na pia wasanii wanatengeneza kiasi gani kwa mwaka. So saa nyingine msanii anaweza akasema, bwana, mimi napokea asilimia kadhaa kutoka kwenye platform hii, lakini in details hawezi jua. So nadhani ziwe tu honest zaidi ya zionyeshe mapato ambao wanaingiza kupitia kiujumla tu, ili msanii aweze kuelewa ukubwa wa kipato chake.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Serikali ya Msumbiji imeahidi kuimarisha hali ya usalama katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo ili shughuli ya uchimbaji mafuta na gesi kurejelewa. Kampuni ya mafuta ya Ufaransa Total Energies ilisitisha operesheni zake katika mkoa wa Cabo Delgado baada ya shambulio kutokea katika pwani ama mji wa Palma ulioko chini ya kilomita 30 kutoka kwa eneo la shughuli zake. Alafu Nigeria imeitaka kampuni ya Google kuzuia makundi haramu dhidi ya kupeperusha na kuweka taarifa zao katika mtandao wa YouTube. Waziri wa habari Lai Mohammed alisema YouTube inatumiwa kueneza habari za chuki na uongo, akisema serikali inaweka mikakati kulinda utumiaji wa intaneti dhidi ya ulaghai na utapeli. Nchi hiyo inatarajiwa kushiriki uchaguzi wa urais mwaka ujao. Alafu balozi wa Marekani wa Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield yuko nchini Ghana kwa ziara ya siku mbili. Balozi huyo anatarajiwa kukutana na Rais Nana Akufo-Addo ambapo watazungumza kuhusu swala la usalama katika eneo hilo na juhudi za kuimarisha upatikanaji wa chakula. Aidha, atatembelea masoko kadhaa na kukutana na wakulima wadogo wadogo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi ya kuwalinda au kulinda mawazo yako wakati wa mahojiano ya kazi. Naam, tusonge mbele. Kwa nini unataka hii kazi? Niambie zaidi kukuhusu. Iwapo utapata hii kazi, basi utaleta mawazo gani mapya? Haya ni baadhi ya maswali ambayo kwa mara nyingi mtu huulizwa katika mahojiano ya kazi. Ingawa una mawazo mapya, je, umewahi kuhofia kuwa huenda hutoajiriwa au hata mawazo yako uliyosema kutekelezwa bila wewe kujulishwa, kufahamishwa au kulipwa? Ukweli ni kwamba swala hili limekuwa likitokea mara moja na mara nyingi. Katika mtandao wa LinkedIn, Diana Akufo ambaye ni mtaalamu wa mauzo mtandaoni nchini Ghana amesema kwamba maoni yake yaliibiwa. Nikimnukuu, kampuni hiyo iliajiri mwanafunzi kwa malipo duni, wakampatia wazo langu, nikasema lo. Anaendelea kusema, nimeweka mikakati ya kulinda mawazo yangu yasije yakaibiwa tena. Mfano mwingine ni Melan ambaye alikuwa anatafuta kazi na anadai kuwa anashukuru kuwa hakupata hiyo kazi aliyokuwa akiisaka, kwa sababu iwapo angeajiriwa basi angemuibia hata zaidi ya mawazo yake, yani yeye angeibiwa. Kwa hiyo tatizo hili ni la ukubwa kwa kiasi gani na linaweza kukomeshwa kivipi? Awali nimezungumza na Dennis Githinji ambaye ni mkuu wa mauzo ya simu katika kampuni ya Brighter Monday nchini Kenya.
Hii shida inategemea. So katika sekta zingine haiko sana, lakini katika sekta za ubunifu, yani creative spaces, unaona wale ambao wanabuni picha ama wasanifu, architects ama ambao wana wasanii fulani, basi inakuwa shida ambayo imeegemea kidogo.
Dennis, unahisi labda wale ambao wanatafuta ajira wanafaa kupata haki miliki kabla hawajapata ajira hizi ili kuweza kukinga mawazo yao?
Ni swala ambalo linahitaji mawazo kiasi, kwa sababu kupata hiyo hatimiliki inagharimu kidogo. Na kile ambacho tunaambia watu ambao wanatafuta kazi ni badala ya kwenda hiyo njia ambayo unaweza tumia, kitu ambacho utafanya ni kujipanga kidogo ili kuweza kujipanga kile ambacho utasema katika huo mchakati wa interview.
Unahisi wale ambao wana jukumu la kupiga msasa watu ambao wanatafuta kazi ili kuweza kuajiriwa, wana jukumu la kuhakikisha kwamba basi mawazo ya hawa watu ambao wanatafuta kazi yanakingwa?
Ndio, wako na hiyo jukumu. Lakini in kampuni kama Brighter Monday kwa mfano, huwa tuko na mkataba na kampuni ambayo inasema hautaweza kulipisha wanaosaka kazi na pia usiwadhulumu kihaki. So haki zote za wafanyikazi zimeangaliwa, na pia kuna jukumu la kuangalia kuwa candidate ama wale ambao wanatafuta kazi wanaingia mahali ambapo iko halifu, na tunafuata njia halifu ya kuwasajili.
Naam, iwapo sasa kampuni inatumia mawazo yako bila kutafuta idhini yako, labda unaweza kufanya nini wakati kama huo?
Kitu cha kwanza kuwa ni unaweza kuongea na wao na watakulipa labda fidia, wakwambia kuna compensation ya kile ambacho umetumia, ama unaweza kwenda katika anti-piracy ama wale ambao wanashughulikia hii, ama unaweza enda kotini. Lakini kile ambacho tunawaambia ni kabla ya kwenda katika huo mchakati wa interview, panga hisia zako, panga zile mawazo utapeana na zile ukajiekea.
Tuachane na hayo. Bendi ya The Mushrooms imetimiza miaka 50 katika fani ya mziki. Bendi hiyo kutoka Kenya imepata umaarufu mkubwa kutokana na nyimbo zake nyingi katika album 16 ambazo ametoa. Moja wa wimbo uliowapo maarufu mkubwa ni Jambo Bwana. Hivi karibuni bendi hiyo ilizungumza na mwanahabari wa BBC Salim Kikeke.
Kolo kolola, mama kolola kolola. Jina hili lilikuja kwa sababu tulidhania ama aliobuni jina hili kutupa bendi jina hili, mwanzilishi wa bendi kaka yetu mkubwa Teddy Kalanda Harrison, akidhani kwamba ama akiamini kwamba uyoga tutakuwa ulimwengu mzima vile uyoga unavyokuwa kila sehemu. So ndio tukajiita, akatoa jina them, akatoa jina Mushrooms. Baada ya kama wiki moja wiki mbili asema, lakini jamani, vikundi vyote hapa the Spartans, the Vikings, mbona sisi tusijiite them tuwe tofauti na wao? Ndio jina Them Mushrooms likaingia sasa.
Sasa tuzungumzie moja ya wimbo ambao ni maarufu sana katika ulimwengu wa Kiswahili na pengine hata zaidi ya mipaka ya Kiswahili, wimbo Jambo Bwana ambao ulitoka mwaka 82 kama sikosei, sio?
80.
Mwaka 80. Mnajisikiaje kuona wimbo huo umefika hapa ulipo? Kwa sababu ukitizama mtu ukimwambia unatoka Afrika Mashariki, kitu cha kwanza atasema Jambo Bwana.
Kwetu ni furaha kubwa na wimbo huu umetuletea bendi yetu sifa kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, imekwenda kupita matarajio yetu. Maana tulipokuwa tunarekodi wimbo huo mwaka 1980 hatukutarajia kwamba paka leo itakuwa watu wanazungumzia wimbo huo, paka leo itakuwa bado na penya kuingia kwenye nchi ambazo hujafika na unazidi kufanya bendi yetu ibobee.
Jambo Bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni mwakaribishwa Tanzania yetu.
Mimi nafahamu zaidi ile Embe Dodo, ile nyimbo yao. Kama wewe ulikulia pwani basi pia unajua nyimbo zao. Sasa na iwapo ilikupita, tatizo la ajira nchini Tanzania limeendelea kuonekana hasa kwa wataalam katika sekta ya gesi baada ya kampuni moja kupokea maombi ya watu 1000 kwa ajili ya mchujo wa nafasi 10 tu zinazohitajika kila mwaka kupitia programu ya ajira. Alafu China imetangaza kumwekea vikwazo spika wa Marekani Nancy Pelosi na familia yake ya karibu baada ya kuzuru Taiwan kinyume cha matakwa yake. China inaona Taiwan kama jimbo lililojitenga ambalo lazima liunganishwe na bara la Uchina kwa matumizi ya nguvu ikilazimu. Alafu kijana mmoja kutoka eneo la Mwanza, Tanzania amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kujifanya kuwa Rais Samia Suluhu Hassan mtandaoni. Inadaiwa kuwa mshukiwa alitekeleza mitendo hicho ama kitendo hicho mtandaoni na kwa nia ya ulaghai na udanganyifu ambalo ni kinyume cha sheria. Na kwa sasa tuangazie taarifa kwa kifupi tulizokuletea. Tumekufahamisha kuhusu ukuaji wa majukwaa ya mauzo ya muziki mtandaoni na jinsi wasanii wanavyoweza kunufaika. Kisha tukakujuza kuhusiana na serikali ya Msumbiji kurejelea swala zima la kuimarisha usalama ili uchimbaji kuweza kurejelewa katika eneo hilo. Alafu kisha tukaangazia jinsi ya kulinda mawazo yako wakati wa mahojiano ya kazi dhidi ya kuibwa. Mwisho wa Mitikasi ni Telelias Mwashigadi, Mola kiridhia, inshallah hadi wakati mwingine.